Napafahamu Nakwa, eneo zuri lenye kutatanisha. Nakwa ni eneo lililopo katika kata ya Bereko wilayani Kondoa. Eneo hili lipo katika maporomoko ya maji na njia inayoelekea kijijini Kisese. Basi ndipo eneo hili la ajabu linapopatikana. Ama kweli Tanzania ni kubwa, lakini tutaichambua ikiwa kiganjani mwako. MB1 Pictures, we view the mountain. Nakwa inavutia, Nakwa inapendeza, Nakwa ina mandhari nzuri ya kipekee sana, ambapo ukifika itakuvutia sana na kukufanya uburudike zaidi. Hii ni kutokana na muonekano wake na mipangilio ya miamba na maporomoko ya maji na mapango ya kipekee sana, ambapo pia ni makazi ya kaa na viumbe waishio majini chini ya mapango ya mawe. Mazingira ya Nakwa kiukweli yanavutia sana. Utafurahi sana ukifika eneo hili la kushangaza. Nakwa ni eneo maarufu sana kwa wakazi wa Bereko na viunga vyake. Hii ni sababu ya historia yake ya kuvutia na kushangaza. Muonekano wake ni kivutio kikubwa na hali ya hewa ya Nakwa ni ya kuvutia, huku umande hushuka kuongeza hali ya ubaridi katika eneo hilo. Wakazi mara kwa mara huenda kutalii huko. Ama kweli Nakwa ni ya kushangaza. Nakwa imegawanyika sehemu zaidi ya moja, na hili ni eneo la pili la Nakwa au Nakwa ya pili. Makala ijayo itakuonyesha sehemu ya kwanza au Nakwa ya kwanza ya kuvutia. Nakwa ya pili ni eneo la mbele zaidi baada ya eneo hili la kwanza, ambapo lipo mbele zaidi ukiendelea kufuata mkondo wa maji. Miporomoko ya maji katika Nakwa ya pili yametawala, na pia miamba iliyopangiliwa na Mwenyezi Mungu kwa kweli inavutia sana. Uoto wa mimea kando kando ya mkondo wa maji. Mikuyu ni moja ya miti iliyopo katika eneo hili na mingine ni misaa maji kwa lugha asili ya wakazi. Miamba laini pia inapendeza, huku ndege wakichimba viota vyao. Maji tiririka katika miamba ya Nakwa ya pili inavutia sana. Baadhi ya mimea pia huota kwenye chemba za miamba hiyo katika Nakwa ya pili. Miamba ya Nakwa ya pili inavutia sana. Ama kweli Mungu ameumba vingi, nasi tutatembea kote Tanzania tukitazama yaliyoumbwa kwa uwezo wake. Kwa makala hii fupi itatuleta mwanzo kabisa kuangalia Nakwa ya pili kama jinsi ilivyo. Mazingira ya huku ama kweli yanavutia na utulivu wake unafanya palete burudiko kwa watu watakaotalii katika eneo hili. Maji tiririka yanavutia, muonekano wake unapendeza, na anga limetulia na miti ikipurukutisha majani kwa sababu Ni msimu wa kiangazi, lakini miti iliyo karibu na mkondo wa maji bado ni ya kijani. Hii ni kwa sababu ya kama neno linalosema, aliyepandwa kando kando mwa maji huyo atamea na hatapukutisha majani yake muda wote. Na ndivyo miti iliyopo kando kando ya maji haijapukutisha majani yake na inaonekana ya kijani muda wote. Utulivu wa eneo hili huwafanya wengi wanaokuja wanaogopa kwa waoga, huona kana kwamba watakumbwa na jambo la kutisha. Ama kweli Tanzania bado ni kubwa. Hapa miamba inapendeza, mapango yanavutia, uoto unafurahisha. Ama kweli inapendeza. Hapa utaona tabia mbalimbali ya miamba, mingine ni ya kumomonyoka, mingine ni migumu. Aina tofauti za miamba, wana jiografia wataielewa. Miamba mingi imejaa katika maeneo haya. Maji tiririka ambapo chini kuna michanga, hiyo huyafanya maji hayo yawe safi muda wote, na maporomoko ya maji huyachuja maji hayo na hutoka yakiwa meupe masafi. Ama kweli Nakwa inavutia, Nakwa inapendeza. Makala hii itaturudisha mwanzo kabisa, tuitazame Nakwa ya kwanza. Ukihitaji mwendelezo wa makala yetu ambapo tunaporudi Nakwa ya kwanza, tungelipenda turudi pamoja. Usisahau kubonyeza neno subscribe ili tukituma mwendelezo wa eneo la kwanza la Nakwa uwe wa kwanza kupata taarifa hiyo. Hakika inapendeza. MB1 Pictures hatuna la ziada kwa sasa, lakini tupo pamoja nawe, kwani Tanzania bado ni kubwa, lakini tutaichambua ikiwa mikononi mwako. MB1 Pictures, we view the mountain.